E bwana, mmoja kati ya trending story kwa sasa hivi ni issue ambayo inamhusu Diamond PLATINUm, CEO wa WCB Wasafi, kwamba amepata ajali. Diamond PLATINUm yeye mwenyewe kwa sasa hivi yupo pande za Marekani ambako alikuwa na show yake. Hiyo mwenyewe alisema kwamba atakuwa pande za Marekani katika moja kati ya post yake iliyopita. Alisema atadondoka Marekani kwenda kufanya show. Sasa jana aliposti, leo aliposti katika ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba da, tumepata ajali na kunusurika kufa usiku wa leo wakati tunatoka kwenye show. Akasema ila Mwenyezi Mungu ametupa nafasi nyingine tena ya kuishi na kuendelea kushikana mkono na vijana wenzangu mtaani, kwa pamoja tuziokoe familia zetu duni. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Diamond PLATINUm kwamba yeye amepata ajali na amenusurika kufa pamoja na wengine ambao alikuwa nao wakati akitoka kwenye show. Nikiangalia na kitu ambacho wamekiandika katika ukurasa huu wa Instagram Wasafi TV, ambao ni moja kati ya media ambayo anamiliki Diamond PLATINUm. Wao waliripoti habari hiyo kwamba Diamond PLATINUm akiwa pande za Marekani amepata ajali. Lakini siku ya jana tukumbuke Mwarabu Fighter ambaye ni bodyguard wa Diamond PLATINUm naye alijiripoti mwenyewe kwamba amepata ajali na alisema kwamba amepasuka kichwa, ila anashukuru Lugalo Hospital kwa kumpatia huduma ya kwanza. Akasema kwamba anakimbizwa hospitalini Muhimbili kwa ajili ya kupata huduma zaidi. Sasa watu walikuwa na mawazo mengi kwamba jamaa vipi, kwa sababu alisema amepasuka kichwa. Sasa anapasuka vipi kichwa alafu bado anaweza kuendelea kutumia Instagram? Maswali yalikuwa mengi kwamba sasa yawezekana pia WCB wakawa wanatafuta kiki sasa hivi kuchukua attention ya watu kwa ajili ya kitu ambacho anataka kufanya Diamond PLATINUm. Either yawezekana Diamond PLATINUm akarelease ngoma yake nyingine mpya. Mimi sina cha kusema zaidi, naomba nikuachie hapo chini uweze kucomment. Je, unafikiri ni kikiti au vipi? Comment hapo chini kama ni kiki au la, lakini pia kumbuka kusubscribe. Lakini pia nipe comment yako, je, umepokea vipi hii habari? Mimi naitwa Lasa Music and see you in the next video.